Takriban wanafunzi 4,550 katika kaunti ya Lamu wameanza mtihani wao wa kitaifa wa KPSEA katika kaunti ya Lamu. Aidha, wadau wa elimu wamehakikisha kwamba kaunti ya Lamu kuna madarasa ya kutosha katika shule za sekondari msingi ili kuwawezesha wanafunzi wote watakaokamilisha masomo ya msingi kujiunga na JSS. Rahma Rashid anaarifu.
Mwendo wa saa 12:30 asubuhi mtihani wa kitaifa KPSEA umeweza kufunguliwa rasmi kisiwa cha Amu, lile kasha lililoko katika ofisi ya naibu kamishna. Ni zoezi ambalo limeongozwa na kamishna wa Lamu Wesley Koeche pamoja na mkurugenzi wa elimu Bwana Zakari Mutwiri. Na katika kaunti ya Lamu kuna vituo 126 vya kufanyia mtihani, wanafunzi 4,550 wakitarajiwa kukalia mtihani huu, na inabainika kwamba idadi ya wanafunzi wa kiume katika mtihani wa mwaka huu wameweza kupungua hadi wanafunzi 93. Kwa mengi tuweza tu kujumuika na wadau wa elimu ili tuweze kufahamu mtihani huu unavyoendelea.
Lamu tuko na watahiniwa 4,552, ambapo mwaka huu tumekuwa na upungufu kidogo katika idadi ya boys ama vijana ambao wanafanya mtihani kwa idadi ya wanafunzi 93, wasichana wakiwa wameongezeka kwa idadi ya 14, na kwa hivyo nambari ya wasichana imeenda juu kidogo, ili hali ya wale wa vijana imepungua kidogo kwa idadi hiyo, ambapo hiyo labda inatu kidogo itabidi tujiulize maswali kujua kwamba ni nini hasa kinasababisha hiyo idadi ya wavulana kupungua.
Tutajaribu tuone ni kwa nini, na tutazikakamua mpaka tuinue hiyo idadi ya watoto wetu wote wale wakiingia kwa mashule wa transit, wasi drop out of schools. Tutaangalia ni kwa nini wana drop out. Wazazi wanataka wajue wako na jukumu kuona watoto wao wako shuleni, ingawa wangependelea kufanya kazi nyingine, lakini tunaona hiyo yote si vizuri, kwa sababu it is unlawful, inaitwa child labor. Mtoto yeyote anatakiwa awe kwa shule mpaka afikize miaka ile inatakiwa awe mtu mzima wa kuamua yeye mwenyewe anataka kufanya nini.
Kulingana na matayarisho ya security wakati huu wa mtihani, tumejipanga vizuri. Kila shule itakuwa na security. Kwa mambo ya KPSEA tutakuwa tunafanya escort, tuna escort ile mitihani mpaka kwa shule na pia kurisirudisha mpaka hapa kwa container. Yes. Okay, kwa zile sehemu zingine kama Lamu East upande ule wa Milimani, tumejipanga kwamba tuko na patrol teams ambazo zina patrol area hiyo. Na vile vile County Commissioner amesema wale wanafunzi wamewekwa mahali moja ili security iweze kuimarishwa.
Kama miaka iliyopita hatujakuwa na JSS kule eneo la Basuba, lakini kulingana na ongezeko la idadi ya wanafunzi ambao wanafanya KPSEA, ina maana kwamba tutahitaji madarasa ya JSS katika eneo hilo ili kuweza kukimu idadi ya wanafunzi ambao wanaendelea kuongezeka. So yataendelea kubadilika kila mwaka.
Kamati ya